Tulifikia hatua fulani wiki iliyopita katika somo tunalokwenda nalo la ukamilifu uweponi mwake, na leo tunakwenda tena kuingia katika hatua nyingine. Ninaamini kwa muda huu mchache ama mfupi ambaye Bwana ametupa, ana kitu atatusaidia nacho kututoa mahali na atupeleke mahali. Amina. Basi tukianzia kule tulikoachia katika wiki iliyopita, tuliangalia vitu vichache sana kutokana na muda ambao tulikuwa nao, na tukaangalia kuna vitu ambavyo tuliviangalia kuhusiana na kuna vitu ambavyo tuliviangalia. Kwanza tulipitia katika mwanzo wetu tukiangalia kwamba kuna vitu ambavyo tumejihesabia haki navyo ambavyo havitupi haki sisi kukaa uweponi mwake Bwana, na tukaona kwamba ili basi niweze kukaa uweponi mwake natakiwa niyatengeneze maisha yangu yakae vizuri na Mungu.
Amina. Amina.
Maisha yangu yakikaa vizuri na Mungu, nitaweza kukaa uweponi mwake. Tukizungumza kukaa uweponi mwake, tunamaanisha ya kwamba uweponi mwake Kristo Yesu ndio mwanzo wa maandalizi yangu ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu.
Amen.
Yaani huo ndio mwanzo wa maandalizi yangu.
Amina.
Sisemi kwamba ndio mwanzo wa safari yako, maanake mwanzo wa safari unaanza siku ulimpokea Kristo.
Amen.
Lakini unaweza ukampokea Kristo lakini ukakosa maandalizi. Na maandalizi yananitaka mimi nione nafanya nini, natengenezaje mambo yangu na njia zangu na kadhalika na kadhalika, ndio niweze kuweza kufika ile hatua ya kutembea katika safari yangu ya wokovu na hata nifike pale mahali ambapo nilipokusudiwa. Kwa maana tumeokoka ili iwe nini? Tumeokoka kwa sababu tunachuchumilia ufalme wa Mungu. Tumefundishwa hapa katika Sunday School, tunachuchumilia kwenda kwenye ufalme wa Mungu. Kwa lugha nyepesi niseme ya kwamba safari nzima ama shughuli nzima ya wokovu haihusu mambo ya hapa duniani, inahusu kuchuchumilia ufalme wa Mungu. Haya ya hapa duniani yamekuwa ni kama sehemu tu ya kuniwezesha mimi sasa kuishi ili niweze kuendelea na safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haihusu hata kidogo, kwa maana kwamba hatujaokolewa ili tuishi vizuri duniani. Tumeokolewa ili tuurithi ufalme wa Mungu. Lakini kuishi kwangu vizuri hapa duniani ni Mungu ananipa kuishi vizuri, ikiwa ni sehemu ya kuniweka hapa niweze kutembea katika maisha yangu ya wokovu hata niweze kufika katika hatima yangu. Amina. Kwa hiyo tuliona ya kwamba tunatakiwa kutengeneza maisha yetu na Mungu. Maisha yangu yaweze kukaa vizuri, maisha yangu ya wokovu yaweze kukaa vizuri mbele za Mungu. Na ili maisha yangu ya wokovu yaweze kukaa vizuri, nahitaji niwe mtu wa kujikagua. Sitasema sana kuhusu hilo, lakini nahitaji niwe mtu wa kujikagua, kwamba niwe natafuta ndani ya maisha yangu ni nini ambacho hakimpendezi Mungu. Nitatafutaje? Kwa njia ya kuuliza. Nitamuuliza nani? Nitamuuliza Roho Mtakatifu. Kwa njia gani? Kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nitauliza na yeye atasema na mimi. Sababu alisema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hiyo ninapotafuta kutaka kuyajua maisha yangu kwake, yeye atayafunua kwangu. Utashangaa, utaonyeshwa hali halisi ya maisha yako yalivyo, ama sasa maisha yangu yakoje, ama nilikuwa wapi na sasa niko wapi na naelekea wapi. Hivyo kulingana na yeye mwenyewe atakavyopenda kuonyesha, kulingana na jinsi anavyotakiwa kuonyesha ama kusema na mimi, ama atasema na mtu mwingine kwa ajili yangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kushangaa akasema na mtu mwingine, mtu anakuja anakuambia nilikuona kwenye maono, nilikuona kwenye ndoto kuhusu hiki na kile na kile. Huyo ni Roho Mtakatifu huwa anasema, lakini ukitaka kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo ni Roho wa Mungu huwa anasema. Kwa nini alisema naye? Kwa sababu alitafuta, kwa sababu aliomba, aliuliza katika maombi. Kwa hiyo katika kusemezana, Bwana ndio akamleta kwenye ule mkondo aliokuwa anautaka na akamkutanisha na mtu ambaye angeweza kumsaidia katika hilo, na yule baba akawa amesaidika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutengeneza maisha ni kujikagua kama nilivyosema katika zile hatua ambazo zinanifikisha mimi mahali pa kuingia sasa pale katika uwepo wake Bwana ulio mkamilifu, ili nikiingia pale naweza sasa nikaishi ndani nikiwa nabubujika ama naburudika ama na uhisi na kuona utukufu wake na kadhalika na kadhalika na kadhalika. La pili tuliona ya kwamba natakiwa niwajibike. Mimi ndio nawajibika juu ya maisha yangu. Kuna watu wengi ama wengi waliookoka kama tuliookoka, na mimi nilikuwa hivyo wakati fulani. Kuna jinsi ambavyo mtu anataka mtu mwingine ndio aweze kumshughulikia yeye ama kupitia mtu mwingine. Basi sasa hapo nitaifafanua ndio utanielewa. Acha niseme hivi, nasema yaani kwamba mtu mwingine ndio anaweza akanifanya mimi nikawajibika na maisha yangu, maisha yangu yakabadilika. Lakini niko hapa kusema ya kwamba hakuna mtu anayeweza kufanya wewe maisha yako yakabadilika. Na hata ya kwangu mimi nilijaribu na niliwaambia hata wale wa darasani, nilivuka mpaka mipaka, nikasafiri, nikaenda Kenya, nikaenda wapi kwa marafiki zangu, watumishi wa Mungu wenye sijui mafuta ya juu na nini, lakini hakuna kitu kiliweza kutengenezeka mpaka nilipochukua hatua ya kuwajibika mimi. Nilipowajibika mimi ndipo hatua nilianza kuziona. Sasa usipowajibika wewe, hata neno ukapewa neno kubwa kwa kiasi gani, hata kwa kutana na mhubiri anayehubiri kwa kiwango gani, hata kwa kutana na mtumishi ambaye Mungu anamtumia kwa kiwango gani, bado hautaweza kufikia kwenye ile hatua ambayo unaotakiwa kufikia na Mungu kama hautawajibika wewe. Kwa hiyo hii ni wajibu wa kila mtu ambaye aliyeokoka kuyatengeneza maisha yake na kuwajibika juu ya maisha yake. Nawajibika juu ya maisha yangu kila iitwapo leo. Lazima niwajibike, na kuwajibika ni kwamba mimi ndiyo watchman, mimi ndiyo mlinzi wa maisha yangu ya kiroho kila iitwapo leo. Kwamba kila iitwapo leo lazima niyajue maisha yangu ya kiroho yako kwenye status gani, yako kwenye nafasi gani, yako kwenye hali gani. Nikienda tu fwa, kwa sababu nilisema jana nimeokoka, kwa sababu jana niliota ndoto, kwa sababu jana niliona maono, kwa sababu jana nilisikia Mungu akisema, ama kwa sababu asubuhi nilisikia Mungu akisema. Inakuhitaji sekunde moja kutoka kwenye mstari, sio masaa, sekunde.
Yes.
Inakuhitaji sekunde moja tu ambayo hutakuwa makini na ukajikuta umeshatoka. Sasa natakiwa mimi kuwajibika kwangu ni mimi kuwa mlinzi wa maisha yangu.
Amen.
Hakuna mtu atakuwa mlinzi wa maisha yako. Roho Mtakatifu, nikupe taarifa, ana huduma zake tano.
Amina.
Yeye anabakia kuwa mwalimu wangu kunifundisha, na atabakia kuwa msaidizi wangu anisaidie, atabakia kuwa kiongozi wangu wa kuniongoza, atabakia kuwa mshauri wangu na mfariji wangu.
Amina. Mm.
Nani sasa anayehusika na maisha yangu mimi mwenyewe? Nawajibika mimi, kwamba ili yeye anaponishauri, ushauri anaonishauri uweze kutenda kazi ndani yangu, nawajibika mimi.
Amina.
Yeye anafanya sehemu yake, anaponiongoza ili basi mimi niweze kwenda katika njia iliyo sahihi aliyoniongoza yeye, nawajibika mimi.
Amen.
Hawezi kuja akaniperepushika kwa nguvu, he's a gentleman. Hawezi kukusukuma, anataka hiari yako, kutaka kwako.
Ndiyo.
Amina, kama Wafilipi anavyosema, kutaka kwangu ndiyo kutanifanya mimi nitatendea kazi wokovu wangu kwa hofu nyingi, kutetemeka mbele za Bwana, lakini ni katika kutaka kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukizungumzia kutaka, ndio tunazungumza kuwajibika, kama jinsi ambavyo unavyoweza kuwajibika nyumbani kwako, kwa maisha yako wewe, kuvaa vizuri, sijui kufanya nini, na niwajibike katika maisha yangu ya kiroho pia. Kwa hiyo mimi ndio mhusika mkuu ambaye nawajibika katika hilo. Haya tuliangalia wiki iliyopita, na sitakuwa na sababu nawajibika mimi, nawajibika na maisha yangu, na sitasema kwamba fulani alinisababisha. Sitakuwa na sababu ya kusema. Ndio maana Biblia inasema Hakutakuwa na kujitetea siku ile ya mwisho kusema kwamba sijui bila fulani mimi nisingekuwa hivi, kama sio fulani, fulani ndio alinirudisha nyuma. Lakini wewe ndio ulikuwa unawajibika na maisha yako, kwa maana ulikuwa na uwezo wa kukubali ama kukataa. Alipokusukuma akakupeleka hivi, alipokulazimisha, bado ulikuwa na uwezo wa kukataa. Lakini je, ulifanya hivyo? Alipokulazimisha bado ulikuwa na uwezo wa kukataa. Alipokushawishi bado ulikuwa na uwezo wa kukataa. Kwa hiyo hakuna siku mbele za Bwana, hiyo siku ikifika nitasimama niseme kwamba bila fulani mimi nisingefika hapa, ni bila nafsi yangu mimi ndo nisingefika hapa, kwa sababu nilikuwa responsible, mimi ndo nilikuwa nahusika kikamilifu katika maisha yangu. Ndio maana Mungu hakumuumba mtu na mtu mwingine, yaani kwamba maisha yangu yabebwe na mtu mwingine. Ndio maana hata leo kuna watoto wako kuzimu walikufaga wakaenda kule wanangoja kwenda jehanamu. Usiseme kwamba kwa sababu ni mtoto basi. Ndio maana Biblia inasema kwamba mlee mtoto wako kwa njia inayofaa. Sasa wewe utamuonyesha yule mtoto njia, utamuongoza njia, utamsaidia njia, lakini bado atawajibika yeye. Kwani swali mimi niulize swali hata kabla sijahama hapa. Si kuna watoto wa miaka 5 6 ni wachawi wanachukuliwa na uchawi. Nani aliwalazimisha? Alafu wewe utasema tu kwamba huyu bado ni mtoto, ana miaka 5 bado ni mtoto. Shetani hajui mtoto, kwa sababu shetani anatumikisha nafsi. Na hata nafsi huyu unamwona mtu mwingine unakuta ni mtoto duniani, unamwona mtoto, lakini anajulikana kule kuzimu kupita maelezo kuliko unavyojulikana wewe mbinguni ambaye ndio mzazi wake. Anajulikana kule kuzimu kwa sababu kule kuzimu ni mtu mzima. Kwa nini mtu mzima? Kwa sababu umri wa ukuaji katika ulimwengu wa kiroho hautembei na umri wa ukuaji wa ulimwengu wa damu na nyama. Ndio maana kwamba umri wa ukuaji wa kiroho unaambatana na spidi yako. Kiroho utakuwa kwa spidi yako. Kwa mwaka mmoja mimi naweza nikakua kiroho nikampita mtu aliyekuwa miaka 20, aliyeokoka miaka 20. Mimi nikaenda nikampita, nikamwacha yeye nyuma nikatembea. Na ndivyo ilivyo. Sasa huyo mtoto anapokuwa shapu kule kuzimu, anapokuwa mwaminifu kule kuzimu, anapokuwa na wepesi wa kutumika kule kuzimu, ndio ukuaji wake unakuwa. Unakuta ni mtoto mdogo, nyinyi mnamuona mtoto mdogo ndani ya nyumba, lakini kule ana mke na ana watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake ni nini? Kwamba hata kama ni mtoto, lazima uhakikishe kwamba wewe kama mzazi unamwekea huyu mtoto tabia ya kuwajibika. Na tabia ya kuwajibika ni pale mimi mzazi nitakapoanza kumfundisha akingali bado mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akingali nini? Mdogo. Kwa hiyo hata nyinyi wazazi wenye watoto, waleteni watoto wenu mapema kwenye Sunday school. Wacheni kulala mkisema tu kwamba sio mtoto alikuwa hajaamka hajafanya nini. Muamshe, kwa sababu unamtengenezea mazingira ya kuwajibika juu ya maisha yake. Akianza kujua hayo mapema ndio atakuwa na haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asije kafika huko juu ukawa kumbe mimi ndio nimehusika kumpoteza njia. Kwa hiyo tunawajibika na hakuna mtu atakayejitetea siku ile ya mwisho. Huyo mtoto ambaye alikuwa mchawi kule kuzimu hawezi kusimama mbele za Yesu akasema kwamba mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa sijui. Alikuwa na ufahamu wa kujua, ndio maana akatumikia alichokuwa anatumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunawajibika na sina sababu na sitakuwa na sababu ya kusema fulani alihusika kunifanya mimi nikawa hivi. Hakuna hiyo, isipokuwa mimi ndio nilihusika kuwa jinsi ambavyo nilivyo. Maisha ya kiroho hutengenezwa na mtu. Maisha yangu ya kiroho yanatengenezwa na mimi. Maisha ya kiroho hutengenezwa na mtu. Maisha yangu ya kiroho hutengenezwa na mimi. Ndio maana tukasema kukaa uweponi mwake Bwana ndiyo maandalizi yangu ya kuingia mbinguni, kwa sababu ni sehemu ya mimi kuyaishi sasa yale maisha ambayo nilikusudiwa kuyaishi ili niweze kuingia. Na ninakuwa sasa Nayatengeneza sasa maisha yangu ya wokovu, maisha yangu ya rohoni, kwa sababu Kristo Yesu alituletea wokovu. Kazi alifanya ni kuniletea ule wokovu. Akanambia wokovu ndio huu, ukiniamini hautahukumiwa, utakuwa umevuka hukumuni. Usiponiamini, kwa maana usipoamini wokovu huu umekwisha hukumiwa. Sasa yeye ameniletea, akabaki hapo, maamuzi yakabaki ya kwangu. Nafanya maamuzi kuchukua sasa ile zawadi niliyopewa, naipokea sasa, naichukua ili nianze kuitendea kazi ndani yangu. Sasa kuitendea kazi ndani yangu ndio naanza sasa kutengeneza maisha yangu ya kiroho kupitia wokovu niliopokea.